Mwezi wa saba. Mwezi wa saba kwanza sikujua, maana ilikuwa kawaida tu nakula, ghafla tu nikapata zile dalili za sukari. Kwanza sikuzifahamu maana nilikuwa sifuatilii hizo. Mwenzangu akaniambia, bana, mbona sikuelewi elewi, mbona umepungua ghafla, pime nini sukari. Nikapotezea, kapita kama wiki, akanifuata tena akaniambia, akasema huyu jamaa achoniambia labda ni cha kweli, ngoja nikacheki. Nikapitia pale maabara nikacheki, nakumbuka nilikuta ilikuwa 19. Nikuta maabara yenyewe nilikutana tu na kijana akaniambia da, akaniuliza kwanza, je, umekunywa pombe? Nikamwambia mimi sijanywa pombe. Akaniambia ngoja kwanza tukupime pressure. Akapima pressure ilikuwa iko normal. Akaniambia sasa mimi siwezi kukupa dawa japo iko juu, lakini hebu kafanye kwanza mazoezi, alafu badilisha na chakula kama hizi siku 2 uje. Nikaenda kweli nikafanya mazoezi, sikusubiri siku 2, nikarudi jioni. Jioni nikacheki pale nikakuta iko 11. Akaniambia jitahidi ikifika 8 itakuwa iko vizuri. Nikawa naendelea na mazoezi siku ya kwanza, japo hapo ameniambia nile ugali kidogo, yaani nile chakula cha kawaida kidogo, lakini mboga nyingi. Nikapiga siku ya kwanza mazoezi, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, kila nikicheki pale kwenye 11 inapungua moja au inaongezeka moja, moja au inaongezeka moja. Akaniambia mbona haishuki? Akaniambia nakupa hii wiki ya pili, pambana. Nikapiga ile wiki ya pili, nikaenda nikaenda, iligoma kabisa ile 11. Akaniambia sasa nikwambie kitu, naye brother yangu ambaye ni dokta alimtangulia, kwa hiyo ana experience kidogo, ngoja tuende. Nikapaki usafiri pale tukaenda, maana hapo tayari nilikuwa nishaanza kuona nani ukungu ukungu. Nikamwambia bana, mimi bana sasa hivi naona ukungu, kwa hiyo tupoe kama vipi, tutafute usafiri tuende, tuache huwa kwangu. Kaacha kaenda mpaka kwa huyo brother yake. Brother yake ana hospitali yake binafsi. Afika pale jamaa nikamuelezea, akaniambia sasa kabla hatujafanya kitu yoyote pime, akaniandikia vipimo, akaniambia kapime mafuta, pime figo, pime pressure, pime na sukari, kile kipimo kikubwa ile HbA1c. Nikaenda aliniandikia na maabara, tukaenda tukapima, kurudi nikakuta vyote viko juu vyote. Akaniambia hii ni hatari sasa hii. Akaniambia sasa cha kukusaidia, ngoja naye alikuwa naye rafiki yake ambaye walisoma naye na yeye ni specialist wa mambo ya sukari Muhimbili. Akampigia simu akamtumia nani vile vipimo vyangu vyote. Jamaa akamwambia huyu jamaa atakuwa aanze dawa isiwe hali yake ni mbaya. Akaniambia si jamaa amesema hali yako ni mbaya, hapa lazima tupige kwanza dawa. Nikamwambia sasa mimi sina ujanja, kama ndio ishakuwa hivyo basi sawa, hamna shida. Akanipa dawa za kukata kwanza mafuta, akanipa dawa za sukari, akanipa na za presha. Nikatumia, nakumbuka ile ya mafuta ilikuwa na meza mchana, Sukari na meza kidonge kimoja jioni na asubuhi kimoja. Na presha na meza, ilikuwa presha na meza mara moja. Ile ya sukari nilivyotumia kama wiki, sukari ikashuka ikawa iko 6, ikawa haipandi zaidi ya 6. Akaniambia yule daktari, akaniambia sasa jitahidi kwanza ikikaa hapa hapa tuende tukipunguza dozi, lakini hii dawa hutokaa uache, utakuwa ndo maisha yako. So kitu mimi ndo iliniuma kuniambia kwamba mimi nitakuwa naishi na dawa. Ah, kwenye akili yangu nikakata, nikasema hii kitu sitakubali. Akaniambia jitahidi ikishuka vizuri, huwa wanakwambia ikifika 6 ni noma, yani isishuke 6. Kwa hiyo ikifika 6 utaanza kupunguza dawa. Mazoezi huwa nilikuwa nafanya hata kabla ya kuambiwa nifanye. Nikawa sasa nikiamka asubuhi, nawahi kuamka saa 2, nachukua baiskeli, naweza nikakimbia kama kilomita, nilikuwa naweza enda hata kilomita 30, naenda 15, nageuza, najua nikirudi ni 15. Nikirudi ndo naoga naenda zangu kazini. Ikawa inashuka sasa, inakuja siku nyingine naweza nikaamka iko 5, 5.1. Ananiambia sasa hiyo ni hatari, nani, punguza dawa maana imeshuka sana. Akaniambia ninywe kidonge kimoja kwa siku. Nikanywa, ikawa sasa na yenyewe inacheza 5 6 5 6. Tukaenda tukaenda, nikawa na mazoezi nazidisha, wanga sili kabisa. Nimekataa, nikawa nimekataa. Tukaenda tukaenda, ikawa inagoma 5 4 kuna siku ikawa inafika 4. Akaniambia sasa cha kufanya, badala ya kumeza kidonge kimoja meza nusu. Nikawa nameza nusu. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa Jumapili, nilikuwa nimeenda zangu tu kanisani. Kipindi hiyo nafuatilia sana mtandaoni, ilikuwa kuna kulikuwa kuna nani wawili, alikuwa ni Masudi na huyu mwingine nimemsahau. Kila nikiwasha tu data nani zinakuja hizo programu ni sukari sukari sukari, huyu kaposti huyu kaposti hichi, huyu kaposti hichi, huyu kaposti hichi. Nikaona wanachanganya, nikafuta ile akaunti, nikadownload nyingine. Nikigoogle tu sukari ni sukari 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 sukari, huyu anaposti hichi, anaposti hichi, nikaona wananichanganya, nikafuta mara ya pili. Siku hiyo nikawa tu nimekaa kanisani kule Jumapili, nimeenda kanisani na kwenye maombi kawaida Jumapili, nikakaa nikasema Mungu, nikawa naongea tu na Mungu, nikasema mimi kitu nataka initoke, lakini najua haiwezi kunitoka kwa miujiza, nipe njia, fanyeje? Nikarudi nani, ilikuwa Jumapili, nikarudi mchana, nikaoga, nikaenda zangu mazoezi, nikatoka nikaenda nikakutana na marafiki zangu, hakuna anayejua hata mmoja kipindi chote hicho. Andrew, vipi, mbona sikuelewi? Bwana, sasa hivi nimeamua kufanya tu mazoezi, sitaki mwili mkubwa, mwili una maradhi maradhi. Ila akaniambia sawa bana, hiyo jambo zuri, hata mimi kama unaenda mazoezi bana, nishtue tuende wote. Kweli nikapata, nikawa napata na company tunaenda mazoezi. Wengine ndio hiyo watakuongelesha vibaya, kwa hiyo leo ukipata jema, kesho unapata bovu. Kwa hiyo mpaka inafika mahali unakuwa umezoea. Leo watakupongeza, kesho unakutana na mwingine anakukandia. Sawa, tukaenda tukaenda. Nakumbuka ile Jumapili ile Jumatatu jioni nimerudi nyumbani, nikawa nawasha nikawasha data ikaja hii klipu ya Masudi ambayo alikuwa Kipaumbele chake alikuwa hasemi tuma hela, sijui tuma hii nini. Yeye alisema ilikuwa ni kufunga, kula mlo mmoja, ukishafunga, yaani kwa kujitahidi ukila mlo mmoja usile wanga, sukari yako itashuka. Nikajaribu, nikacheki kweli imeshuka. Akaja kuna kingine alisema tena cha pili, nikajaribu, nikaona kama mbona anavyosema hivi ni vya kweli, hebu ngoja nimfuatilie kwa ndani zaidi. Nikamfuatilia mpaka siku ya nika nikaa tu mwenyewe nikasema mbona kama ni hela nishapoteza nyingi, ngoja acha nijaribu kwa huu bwana nione. Nikampigia siku ile nikamuelezea, akaniambia basi kama ni hivyo jitahidi uanze, maana hiyo kitu ina madhara, inaua viungo vya ndani. Nikamwambia kweli hata mimi sasa hivi uwezo wa kuona umepungua, sioni, nilikuwa sioni kabisa, navaa miwani, nishaenda hospitali wamenipa miwani nimeweka ndani. Akaniambia basi baada ya siku aliniambia utaingia na watakaoingia mwezi unaoanza. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa hiyo kipindi nataka kuingia ilikuwa karibia na mwisho wa mwezi, ilikuwa kama siku 3 mbele, na nikavumilia. Baada ya siku 3 ndo akanitumia ile hiyo link ya group tukajiunga. Kweli wiki nilivyofuata ile programu vizuri, wiki macho akaachia, nikaona kwanza, nikaona pap, nilikuwa nikiblink hivi naona hapo mwanga unaenda ukiwa unapotea, nikajua hii inataka kuachia. Nikaongeza mazoezi sasa, nikawa nafanya mazoezi asubuhi na jioni. Jioni nikishaangalia ramani ya kazi kama mpaka saa 8 nane hivi naona gap lipo, mi natoka naweza nikaanza mazoezi saa 8 mpaka saa 1 jioni, nafanya napumzika, nikirecover naendelea hivyo hivyo. Kwa kuwa nilikuwa na kitu nakitafuta, wala nilikuwa sioni kama nachoka wala nilikuwa nafanya mpaka napitiliza. Kuja nyumbani naoga, tulia. Wiki ya pili nikawa naona vizuri. Nikamwambia mke wangu sasa hivi naona vizuri. Akaniambia basi fuata programu ya huyu bwana itakuwa ni nzuri itakusaidia. Kweli nikarecover kabisa, macho yakaona vizuri, miwani nikatupa. Nikawa nafuata sasa programu za dokta anachosema, sikuwahi kupuuzia, sababu nilikuwa najua vita napigana mwenyewe hii, haina msaidizi. Kwa hiyo nilikuwa yaani serious, kama ni wanga wanga hili hata mafuta nilikuwa sitaki hata mafuta, hata hiyo mafuta nilikuwa napenda kula vyakula ambavyo jioni nakula chakula ambacho sio cha kupika, yaani chochote lakini sio cha kupika, nile karanga ile nitakatakata ile saladi, yaani vyakula sana sana vya kupika ni vya kuchemsha, sio vya kupika na mafuta wala chumvi. Endelea. Bahati nzuri nashukuru Mungu niliingia kwa Dr. Masudi, kwanzia nimeingia sukari haijawahi kuvuka saba, ilikuwa inachezaga tano, ikipanda sana ni sita, tano sita, ikatoka tano ikawa nasoma nne tano nne tano. Aka anasema na programu nzuri ni kufunga, nikawa nafunga, yaani nilikuwa nafuata kweli anavyosema. Shukuru Mungu, hata juzi alivyoniambia nipime HbA1c nikakuta iko vizuri, nipima figo ziko vizuri, presha sio mbaya. Ameniambia nifanye try ni era, nimefanya. Shukuru Mungu, nashukuru Mungu nimepona, japo nimeshakuwa addicted wa nani, maana hata kama nimepona hiyo kula yani imekuwa ndo lifestyle yangu, maana hata nikisema bana, mimi nimepona, ngoja nijaribu kula asubuhi, Yaani inakuwa kama vile mtu anataka yaani kama vile unataka kuvuta sigara sheli, yani unaogopa, mwenyewe yani imesha nijengea mazoea, yani kula ni saa 6, kula mlo mmoja. Siku nyingine ukila saa 6 jioni unaweza kunywa maziwa au nikanywa maziwa na yai moja. Nashukuru nimezoea. Bye.
Hongera sana Mr. Andrew kwa safari yako hii tangu ulipojigundua na sukari mpaka leo hii unafanya presentation yako kwa tayari umeshapona sukari. Mimi sitaki kukuuliza, nina maswali kama mawili naitamani nikuulize, lakini sitaji nikuulize. Pengine mimi natamani, lakini na wengine wanatamani. Sasa mimi niwakaribishe yeyote mwenye swali anataka kumuuliza Mr. Andrew, karibu muulize Mr. Andrew. Kama huamini kupona sukari, umekutana na mtu ambaye anafanya presentation kuwa tayari ameshapona sukari, muulize yale maswali swali yako yote, madukuduku yako yote yote muulize, hata kama maswali utaona yanakera yana nini, be free, uliza. Sisi darasa letu liko huru, muulize swali lolote utakalojisikia kumuuliza. Karibu, nyosha mkono amefungua mic. Waliokuwa wengi hawawezi kufungua mic, mic iko chini huku. Aha. Kuna kiemoji, kuna nini, kuna kimaiki, kuna kamera. Sasa ukikigusa kimaiki ndo inafunguka. Welcome. Gusa gusa tu hiyo simu yako, usiguse hicho kidde chekundu tu, kwa wale walikuwa hawezi kufungua mic. Haya, dadangu Madam Lusungu, naomba muulize swali dada kaka yetu Mr. Andrew. Tukitoka kwa Madam Lusungu, Bi Halima nahitaji umuulize swali, dada yetu Abidina nahitaji umuulize swali, alafu tutakuja kwa dada yetu Zarina. Mhm. Mmeanza na nani? Madam Lusungu. Ha, basi tumkaribishe dada yetu Zarina moja kwa moja. Madam Zarina, karibu. Fungua maiki yako uweze kuuliza swali. Kwenye mkono pembeni yake kuna kama kimaiki. Ah, pengine anahangaika kuifungua mic, lakini ndo hivyo. Itabidi nitafute darasa nilitoa kuhusu kufungua hizi mic tu. Edina, kama una swali unaweza ukamuuliza. Changamoto ni kufungua mic. Hili jambo nimeligundua. Tulikuwa wengi hatuwezi kufungua mic. Ehe, Bi Khadija.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Salama.
Hongera, leo umeweza kufungua mic.
Nilitaka kumuuliza. Masha Allah, alhamdulillah rabbil alamin.
Hongera kwa hilo. Tuambie kwanza umejuaje kufungua mic?
Nimecheza nayo kama ulivyosema, nimecheza tu kama ulivyosema, gusa gusa.
Tuambie, ehe, umejuaje kufungua mic?
Umese, umesema gusa gusa na mimi nikagusa.
Haya basi na haya basi na wengine watagusagusa, usiguse kidde chekundu tu, vilivyobakia vote gusagusa tu mpaka mic utaijua. Ehe, karibu Bi Khadija.
Basi inshallah. Nilikuwa nataka kumuuliza Uncle Andrew hiyo HbA1c yake ilikuwa inasema ngapi alivyopima mara ya kwanza eh?
Okay, good.
Mara mara ya kwanza ilikuwa nasoma mara ya kwanza ilikuwa nasoma 19.
Ah, okay. Pole sana baba, pole
Asante.
pole. Eh,
Sasa hivi ni
Asante.
na hongera sana, hongera, hongera.
hongera, pole ilikuwa zamani, sasa hivi hongera.
Wewe ni hongera, na ndio sababu nimesema pole, alafu then nikasema hongera sana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, hata mimi nitapona insha Allah.
Mashallah, mashallah.
Basi ni hapo tu dokta, kwa sababu bado mimi sijaa mzoefu sana, mpaka nitakapoingia kwenye kipimo ndo nitaweza kuzungumza jambo.
Amina rabbil alamin. Inshallah umetusaidia kwa sababu Mr. Andrew alikuwa hajatuambia HbA1c yake ilikuwa ngapi. Nadhani wale mfano walokuwa kuna Bi Khadija ilikuwa ni wewe HB yako ilipokuwa ilikuwa ni 6.1, si ndio?
Ehe, eh, nilivyopima ile tarehe 27, eh.
6.1, si ndio?
Ndiyo, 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 na cholesterol iko ya kutosha.
Imekupa mfadhaiko na cholesterol ilikuwa ya kutosha.
Eh, na cholesterol pia. Eh, eh, eh.
Okay, nadhani umemsikia Mr.
Alafu yu,
Andrew, HbA1c yake 19.
eh, ndo nimesema, ndo nimemwambia pole na hongera.
Basi pole Ehe, unataka kuuliza swali jingine lipi?
Eh, Mimi pia uric acid yangu iko nyingi pia hilo kwenye hilo. Yaani hiyo Jumatatu nilivyopata hiyo majibu nimepata vitu vitatu kwa mfululizo.
Uric acid.
Cholesterol iko nyingi, uric acid iko nyingi na hiyo HbA1c nayo iko juu.
Haya, inshallah. HbA1c ndo hizo program zinavyoenda kuhusu uric acid. Wiki hii hii tutatafutia siku tutakuja kuelezea uric acid, kipi kinachosababisha, nini ufanye mpaka kitu yote iwe balance.
Mhm. Inshallah. Inshallah. Basi kheri inshallah, nashukuru.
Okay, asante. Tukitoka kwa Bi Khadija, dadangu Madam Abiduna, nilikupa nafasi ya kuuliza swali. Dada yetu Maria amekupa nafasi ya kuuliza swali. Lo, waita kama una swali unaweza ukauliza. Madam Lusungu vile vile nimempa nafasi ya kuuliza swali. Mamangu Bi Halima, unaweza ukauliza swali tafadhali. Ah, mamangu Bi Halima unaweza ukauliza swali, dada yetu Abiduna na dada yetu Mariam, mnaweza mkauliza swali yoyote katika uliowataja. Dr. Abu upo, unaweza ukauliza swali na vile vile unaweza ukatupa ushauri. Dr. Abu, swali kwa Mr. Andrew, ushauri kwa sote. Ah, bila shaka na Dr. Abu itakuwa amezongwa. Kwanza mnanisikia? Sijakuwa nasema peke yangu. Hello?
Nakusikia dokta.
Nakusikia.
Ah, okay, good. Kama mnanisikia, good.
Tunakusikia dokta.
Haya, Mr. Andrew, mmetoa nafasi, good.
Unasikika eh?
Mmetoa nafasi watu wakuulize swali kwa vile wamesharidhika na information zako. Mimi itabidi kuna swali nikuulize. Hili swali nakuuliza kwa sababu tunao wenzetu ambao wana changamoto ambayo wewe umepitia, na ikiwemo umesema ulipofanya vipimo vitu vyote vilikuwepo juu, ukataja masuala ya figo lilikuwepo juu. Utuambie figo lako lilikuwa na changamoto gani na sasa hivi hali yake ikoje? Na jambo jingine kuhusu cholesterol kama aliouliza Bi Khadija, je, nayo ilikuwepo juu? Kama ilikuwepo juu ilikuwepo vipi na sasa hivi iko hali gani? Na jambo lipi jingine ambalo baada ya vile vipimo ulivyopima lilikutisha halafu likatatuka vipi? Vile vile tunahitaji utuambie. Na vile vile ulituambia ulikuwa unatumia dawa nyingi, lakini hukutuambia dawa hizo umeacha vipi. Vile vile na ili uweze kutuambia, kwa sababu wapo wenzako wana mfadhaiko, kutumia dawa nyingi sio jambo zuri, linatisha watu kama vile lilivyokuwa likutisha wewe. Sasa wape, tuambie ulifanya vipi hivyo vitu uliacha vipi, ili na wao waweze kuwa na amani, waweze kufuata hizo njia zako ulizozitumia. Karibu Mr. Andrew.
Asante. Na kama figo waliniambia creatinine ilikuwa imezidi moja, maana ilikuwa inatakiwa isizidi 115, yangu ilikuwa iko 116, kwa hiyo ilikuwa ya kushusha. Wakanipa dawa ya kushusha creatinine. Mafuta nilikuwa nao 9.3 wakati alikuwa anatakiwa yasizidi ni tatu, ilikuwa yasizidi tano. Kwa hiyo alikuwa amezidi sana, akaniambia na yenyewe ni ya kupunguza, wakanipa dawa, nikawa natumia dawa, natumia na ile programu yako. Kumbuka nilikaa mwezi mmoja, nikaenda nikapima tena, nikakuta creatinine imerudi 14, nikakuta mafuta yameshuka, mafuta yalishuka kwa kasi sana, nilikuta yako kwenye tano na pointi. Nikakuambia, nakumbuka nilikuambia pale, ukaniambia ile nani ya mafuta tusitishe, tutumie ya asili ya kufunga, ili ukifunga si ndio inachoma mafuta. Funga kutokula na kula mlo mmoja na kutokula vyakula vinavyochangia mafuta.
Yeah.
Nikafuata, nilivyofuata nakumbuka baada ya mwezi wa pili tena nilivyoenda kucheki nikakuta mafuta yako mbili na point, yani yanataka kwenda low, yamepungua zaidi.
Ile kipindi nikakwambia dokta, hata mwili umepungua, nimekata weight, kilo zimepungua. Akaniambia niachane na zile dawa za kukata mafuta, nikaachana nazo. Ilikuwa imebakia ya pia figo uliniambia niache, nilikuwa nafuata tu ya programu ya chakula. Nilipoenda kucheki figo nikakuta creatinine ilikuwa ina low, inatakiwa iwe 80, high isizidi 115. Kwa hiyo mimi nilikuta iko 81, inataka kwenda tena low. Nilipokuta inataka kwenda low, ukaniambia hiyo ndo standard, ndo nzuri hapo, ziko figo zako ziko normal, zina uwezo wa kuchuja taka vizuri. Mafuta yalikuwa yako 2.3, akaniambia hayo ndo mafuta mazuri, japo natakiwa nijitahidi niwe na mafuta mazuri, maana kwenye mwili kuna mafuta mabaya na mafuta mazuri. Kwa hiyo mafuta mazuri yalikuwa hayapo, yameshambuliwa, mafuta machafu ndo yalikuwa yako mengi. Kwa hiyo yalivyoshuka yakawa yako yamelingana, wakaniambia nijitahidi nile nitumie mafuta mazuri kama olive oil. Nakumbuka ile uliniambia ninunue hata walau niwe nakunywa kifuniko kimoja, ili mafuta mazuri yakiwa mengi, yale mabaya yanashindwa kuleta madhara. Kwa hiyo nikawa najitahidi nafanya ikawa imekaa normal. Nilipoenda kupima nakumbuka kwenye hii nani HbA1c kupima mafuta, lakini figo nilikuta ziko normal, hazina shida. Ndio.
Hongera sana Mr. Andrew, bila shaka jibu lako limetufungua kichwa wale wengi ambao tuna changamoto za figo, kwa sababu tunao baadhi ya wagonjwa wana changamoto za figo na figo zao hazijafika steji ya pili wala ya tatu, maana kwa steji ya kwanza kuja chini, steji ya kwanza kuja chini, zote zinatatuka bila hata kuwa na stress za hali ya juu. Nadhani Mr. Andrew amekuwa mfano wa hili. Nadhani kila mmoja amejishuhudia, ni yeye mwenyewe tu kuamua ama kuendelea kujisikilizia. Mr. Abu, karibu. Dr. Abu, karibu. Kabla hatujaendelea mbele, Dr. Abu, karibu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam.
Hali yako na za kazi?
Oh, salama tu, samahani nilikuwa mbali na nilikuwa nimechelewa kuingia, alafu network sio nzuri na nilikuwa kidogo nimetingwa hapa. Labda tu nimesikia juu juu kwamba Mr. Andrew maendeleo yake na jinsi alipozungumza kwamba mara kwanza kipimo cha miezi 3 alisema alipata 19. Mara ya mwisho alipopima alipata ngapi? Sijasikia pale.
Nilipata 5.2.
Ah, okay, 5.2. Sawa sawa, very good, very good. Sasa kitu kingine nilichojifunza kwa Mr. Andrew ni kwamba au tulichojifunza sote ni kwamba tunatakiwa tumakinike, yaani tumakinike kwa maana ya kwamba Mr. Andrew amesema kwamba yani akiona wanga anaona akitaka kula vyakula vya yani vya, ndatusamani ndatumia vyakula visivyofaa, anaona kama anakimbia kama moshi wa sigara vile, yani ni kwamba anaogopa kama ukoma sore. Sasa hili ndo latupaswa sote yani tuwe kama Mr. Andrew, pamoja na kuwa tumeshapona na nini, tusiwe yani tunajipa ile 100% kwamba okay, sasa tunajiinvolve moja kwa moja na masoda sijui vitu visivyofaa, mapombe au wanga kwa asilimia zote. Hapana. Na wengi wetu akili zetu ziko hivi, yaani mtu anafanya haraka ili aje akimbilie tu kuja kutumia wanga. Sasa Mr. Andrew amenifurahisha kwamba yeye pamoja na kuwa yuko vizuri, lakini hataki upuuzi tena, yaani hataki kuharibu ile Consistency yake, ile diet yake aliyokuwa nayo ile, yani anaona ule ndo uzima wake, ule ndo mstari, na hakika sote tunatakiwa tukae kwenye laini hiyo, kwa sababu anakumbuka huko alikotoka mpaka alipofika na sasa hivi anakoenda. Sasa iweje aje ateleze sasa mwishoni? Sasa sote tunatakiwa tushikamane na hilo. Tumepona sawa, lakini okay, ile tunaweza tukaiba kwa wiki mara mbili na nini, lakini kuna wale watu wengine ukiwasikia da, unaogopa unaogopa. Mimi ni hayo tu kwa sasa hivi, nashukuru na kupongeza sana Mr. Andrew. Endelee hivyo kuogopa huo mwanga, endelee kuona kama moshi wa sigara.
Asante sana Dr.
Asante Dokta.
Abu, asante sana Dr. Abu kwa kuzidi kukazia na kwa kutumia nafasi yako kumpa hongera Mr. Andrew. Hata mimi Mr. Andrew nakupongeza kwa japo kuwa umepona sukari, lakini tayari 7 day challenge imeshakuathiri, na hili ndo lengo la 7 day challenge. Lengo la 7 day challenge sio kupona tu sukari, no. Lengo la 7 day challenge it is okay ni kupona sukari, lakini ni kukubadilisha kutoka ile life ambayo ilikuwa sio nzuri kukuleta katika life ambayo ni sahihi, ambayo hata ukipona sukari hiyo life kuishi nayo inakuwa ni wepesi. Maana yake ukirudi pa zamani utakuwa ni wewe mwenyewe umefanya kusudi. Kwa maana Mr. Andrew hili mwenyewe amelithibitisha. Jambo jingine nizidi kukupa hongera Mr. Andrew kuwa ambayo imani uliyoionyesha katika kuelezea kwako watu wengi wamekosa. Waliokuwa Waislamu wameikosa na waliokuwa Wakristo vile vile wameikosa. Umemwomba Mola wako kupona sukari, lakini uliamini fika kuwa hakuna miujiza, na hili watu wengi ndio wanapofeli. Muislamu anajua mimi nikipata sukari tayari nimeshaandikiwa, maanake na kuondoka ije miujiza. Na Mkristo vile vile akishapata sukari hii haiondoki, maanake Mungu amenipa, wa kuiondosha ni Mungu, maanake kwa miujiza. Lakini ukweli hakuna linalokuja kwa miujiza wala hakuna linaloondoka kwa miujiza. Na Mr. Andrew hili amelithibitisha kwa kumwomba Mola wake, "Mola wangu niondoshee hii changamoto, lakini naamini fika hakuna miujiza itakayoondosha hii changamoto, ila nipe njia iliyokuwa sahihi." Very simple. Na hii ndo dua, kwa maana njia ukishaonyeshwa pambana nayo basi, hakuna miujiza, si chochote, hakuna jambo mtu analolihitaji. Mfano awe shehe awe pasta, hakuna dua atakayokuombea wewe uwe tajiri halafu ukakuwa unalala, huwezi kuwa tajiri. Oh, hakuna dua atakayokuombea, mfano mwanafunzi wa chuo chamaliza chuo upate kazi, huna connection, halafu huandike hata barua, hata kujitolea, hata kuhangaika, hata huku na huku huendi, halafu ukapata kazi. No, hakuna. Lile unaloliomba ulionyeshe kuwa unalihitaji kwa vitendo. Sisi Waislamu tuna msemo tunasema kuwa mguu wa kutoka Mtume ameuombea dua. Sijui kama umeombewa dua kweli au la, lakini msemo huu tunao katika familia zetu ama katika jamii zetu, kwa mguu wa kutoka Mtume ameuombea dua. Na hii ina mata vipi? Ni sasa na msemo wa Kiswahili, mtembea bure sio mkaa bure. Anayetembea bure sio mtu anaokaa bure. Na mfano mzuri ukiangalia watu, mfano mtu mfano anatoka Zanzibar anakuja kusoma Dar es Salaam. Kuna watu wanakuja kusoma Dar es Salaam kwa malengo mawili. Anasoma Dar es Salaam ili jambo la kwanza nijue, nitafute fursa ya maisha, lakini vile vile nilifuate lile liloenda kulisoma. Then Mwenyezi Mungu anampa yote mawili. Mfano watu wanaofanikiwa kwenda kusoma China. China ndo sasa hivi ndo soko la biashara linalokuwa duniani. Mtu anaenda kusoma China, anaendea mawili, nisome lakini vile vile nitafute fursa ya biashara. Anayapata yote mawili, lakini huwezi ukasema "Ah, mimi nataka kusoma China nisome, alafu Mwenyezi Mungu ajalie mfanye biashara mkubwa", hali ya kuwa zile fursa za biashara huzitafute. Kwa maana hiyo jambo lolote unaloliomba, maana yake dua zako ziendane na vitendo vyako, lolote lile. Na Mr. Andrew hilo amelithibitisha kuwa hakuna miujiza katika kupona sukari. Hongera sana Mr. Andrew kwa hili na nakupongeza sana na Mwenyezi Mungu akujalie uwe mwalimu bora kwa familia yako. Maana yake it is okay, wewe tayari umeshapata sukari, umeshafanikiwa kupona sukari na imani familia yako ikiwemo mkeo, watoto wako na watu wote waliokuzunguka, wewe utakuwa mwalimu bora kwa hilo. Kwa jambo hili nikupe hongera sana. Nadhani nitoe nafasi mbili kwa yote mwenye swali, ikiwa kwa Mr. Andrew, ikiwa kwangu, ikiwa kwa grupu, nafasi mbili. Unaweza kunyosha mkono, unaweza ukafungua mic moja kwa moja.
Mr. Andrew mwenyewe una swali? Kama una swali vile vile unaweza ukatuuliza, au kama una ushauri vile vile tunakupa naye nafasi, unaweza ukatushauri.
Mm.
Haya, okay. Me nadhani muda bado dakika 6 tu, na alhamdulillah tumeongea vya kutosha. Nalo.